Kufuatia mashindano ya Africa Open katika mchezo wa golf yaliyofanyika nchini Ghana, mchezaji mwanadada shupavu Madina Idi ameibuka bingwa wa mashindano hayo. Nitumie fursa hii kumpa pongezi sana Madina Idi kwa ushindi huo mkubwa, lakini vile vile niwapongeze wanawake wote wanaothubutu kushiriki katika mashindano mbalimbali ya ndani na nje ya nchi. Jitihada zenu tunaziona na kwa hakika mmeendelea kuliheshimisha taifa hili. Hongera sana. Mheshimiwa Spika, katika michuano ya klabu bingwa ya shirikisho barani Afrika, napenda nizipongeze timu zetu za Yanga, Simba na Singida Fountain Gate kwa kufanikiwa kuingia kwenye hatua ya pili ya mashindano hayo. Hakika mmeanza vyema. Nitumie nafasi hii kuwatakia kila laheri katika mashindano yajayo yanayoendelea na yajayo, mpate ushindi mnono na kuweza kuingia katika hatua ya makundi ili kutupa raha wa Tanzania. Kipekee nipongeze timu ya Simba Sports Club ambayo imekuwa miongoni mwa vilabu. Mheshimiwa Spika, naomba nirudie eneo hili sababu kulikuwa na makofi mengi hayajasikika vizuri. Kipekee naomba niipongeze timu ya Simba Sports Club ambayo imekuwa miongoni mwa vilabu 8 bora barani Afrika ambavyo vitashiriki michuano ya African Football League. Michuano hiyo inatarajia kuzinduliwa mwezi Oktoba 2023 jijini Dar es Salaam. Ni wasihi wa Tanzania kujitokeza kwa wingi kwenye ufunguzi wa michuano hiyo ambayo itafanyika hapa nchini, kwani kwa kufanya hivyo inaitangaza Tanzania kimataifa. Hongera sana Simba Sports Club.